صلى الإله العظيم على المصطفى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, aizai almushahidin, ahbabi wa zumalai, ahbabi allughati alarabia, naltaqi fi liqa الآخر من اللقاءات العلمية التي تتعلق بمعرفة أحب اللغات وهي اللغة العربية. Siku nyingine ambayo tumekutana, ndugu zangu, marafiki zangu, vipenzi vya lugha ya Kiarabu. Leo ni siku nyingine ambayo tumekutana tukiwa pamoja na Alwahda Athamina, na katika Alwahda Athamina tumewaandalia mambo mazuri mazuri tena sana ambayo yahitajika kwa kila mwanafunzi ambaye anapenda kusoma lugha ya Kiarabu awe nayo. Kama tushahiduna ala sabura, kama ambavyo mnavyoona ala sabura fi madatina madati lughati al-arabia wa mawdu'una awqat al-faragh wa nahnu ma'a alwahda athamina thumma wa hadhihi hiya faqarat almawdu'. Haya ndiyo mafungu ambayo tuko nayo katika maudhui yetu. Alfaqratu alula kama hiya alada, nabda ma alhiwar. Alhiwar ni kalam yajri baina thalathat ashkhas, arba'at ashkhas au baina shakhsain, wa hadha alkalam huwa alladhi yahmiluna ila almawdu' arraisi. Mazungumzo hayo ndiyo ambayo yanatupeleka katika maudhui yenyewe tunayokusudia. Thumma baada dhalika nati ila alistimaa, na kama ambavyo tumesema kwa mwanafunzi ambaye anakuwa na kitabu chake au anasoma kupitia internet, kupitia online, ana uwezo wa kuna sehemu ambako ana click na anaweza kusikia hizo sauti ambazo zinakusudiwa katika istimaa. Baada ya hapo tuna alqawaid an-nahwiyya, na katika hizo qawaid an-nahwiyya leo tutakuwa na qawaid allati tataallaqu bil af'al, bidayatan min fi'l madi, fi'l mudari' wa fi'l amr, thumma na'ti linanzura ila ma yubna minha wa ma yu'rab minha, thumma na'ti ila ahwal al-i'rab min tilka al-af'al, katika hali za i'rabu katika vitendo hivyo, kama ambavyo tushawaigusia mifano kama hiyo. Baada ya hapo sawfa nati ila alqiraa, aqra wa taqrauna ma'i au ba'di, thumma ba'da dhalika wa natahaddath, wa hadha at-tahadduth yajri bainaka wa baina zamilik au bainaka wa baina nafsik au dhawayk min ahli al-usra. Thumma akhiran wa hiya al-faqra as-sadisa, nati wa naktub, nati wa naktub. Kwa hiyo tukiwa pamoja katika maudhui ambayo ni hiwar, tabiuna, twende pamoja, mfuatilie ili tuweze kufaidika kwa hiyo mada. Tunaanza na sehemu ya kwanza. Awalan nabda ma alhiwar, ambayo unwani yake inasema ma hadafuka fil hayat. Ma hadafuka fil hayat, malengo yako ni yapi katika uhai, katika maisha uko na malengo yapi? Na'lam bi anna alhayata la tasir illa ma'a alahdaf, maisha yaendi mpaka mtu awe na malengo. Wal khitta, na lazima uwe na plani. Na waqadiman qalu, na zamani washasema watu wanaoweka plan ya kwamba man fashila fi takhtit faqad khattata lilfashal, man fashila fi takhtit faqad khattata lilfashal. Mtu yote ambaye amefeli katika kuplan huwa tayari amesha plani kufeli. Tahadatha Hatim wa Amir fi faslihima fi hissati an-nashat an alhiwayati wa ahamiyati awqati alfaragh wa kayfiyati istighlaliha. Wanafunzi wakati wakiwa darasani kuna kipindi kinaitwa PE ambapo wanafunzi wanakuwa wanafanya mazoezi, wako free, na kipindi kama hicho ni kipindi cha kuchangamsha ubongo na mwili kwa ajili ya kwenda kwenye hisa nyingine au kwenda katika kipindi kingine cha masomo. Wakati huo Hatim na Amir darasani wamezungumza kuhusu alhiwayat, vitu ambavyo wanavipenda. Alhiwayat katika lugha ya Kizungu ndio inaitwa hobby, hobbies ndio alhiwayat, vitu ambavyo wanapenda. Ahamiyati awqati alfaragh, na umuhimu wa kutumia muda wa mapumziko vizuri.
Muda wa mapumziko vizuri, ambao tunaita ni free time, muda ambao uko free. Wa kaifiyati istighlaliha, na namna ya kutumia vizuri. Hatim akaanza kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadhihi adatuna nahnu almuslimun biannana nabda maa at-tahiyya, nabda maa at-tahiyya ambayo ni salamun qawlan min rabbir rahim, ambayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa katika faida ambayo ni ya lugha ni kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni jumla ambayo maulama wanasema imetaja mubtada lakini haijataja khabar, na huyo khabar unampata ndani ya shibh jumla ambayo ni aljar wal majrur, ndani yake ndiko unapata khabar ambaye anakuwa ni muqaddar, ambaye ni mahdhuf, taqdiruhu yastaqir au yanzil au yathbut alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa haluka ya Amir? Faqala Amir wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh bikhairin walhamdulillah. Na hapa tunajifunza ya kwamba wakati unamsalimia mtu unaweza ukatoa salamu kisha ukaunganisha na maneno mengine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kaifa haluka ya Amir? Na Amir akajibu akasema wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh bikhairin walhamdulillah. Kama ambavyo alikuwa na nafasi ya kuweza kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kisha Amir akaitikia akasema wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, ndipo ifuate kaifa haluka ya Amir, kisha Amir ajibu bikhairin walhamdulillah. Hatim akauliza alana tabda'u hissatu nashat, sasa hivi kinaanza kipindi cha an-nashat. An-nashat kipindi ambacho wanafunzi wanafanya PE, mazoezi yao wenyewe. Inaweza ikawa ni mazoezi ya kuongeleshana, inaweza kuwa kuna kazi ambazo labda wanakuwa wanaandika au ni kazi ambazo ni za viungo. Unaona? Amir akamwambia ana uhibbu hissata an-nashat jidda, mimi napenda kipindi hiki sana. Fahiya taghyirun linidhami al-yawmi ad-dirasi, na kipindi hiki ni kipindi ambacho kinanibadilishia mpangilio wa siku yangu ya masomo, siku yangu ya masomo. Hatim akasema bitabii, ni kweli. Bitabii ina maana ni kweli, yani ndivyo ilivyo. Kulluna nuhibbu hissata nashat, sote tunapenda hissata nashat, kipindi cha mazoezi. Wa numarisu fiha hiwayatina, na katika kipindi hiki tunatumia hobi zetu, vitu ambavyo tunapenda. Wanaopenda kukimbia wanakimbia, wanaopenda kuvuta kamba wanavuta kamba, wanaopenda kufanya mazoezi ya kukimbia mfano kwenye gunia, wanafanya mazoezi kwenye kufanya mazoezi ya kulenga kama ni shabaha, wanafanya mazoezi ya kulenga shabaha na mengineyo katika mazoezi ambayo wanayafanya. Bitabii kulluna yuhibbu hisata nashat wa numarisu fiha hiwayatina, na tunafanya mambo ambayo tunayapenda kwa khiari yetu. Amir, naam, hiya tushbihu awqat alfaragh, yani huu muda ambao ni wa PE ni sawa sawa na muda ambao tunakuwa tuko free, ni sawa na muda ambao unakuwa uko huru, mwanafunzi anafanya kile ambacho anataka. Hatim akasema madha ta'malu fi awqati faraghika, je, wewe ukiwa uko free ni kitu gani ambacho huwa unafanya? Madha tafalu fi awqati faraghika, wakati ukiwa free ni yapi ambayo unayafanya? Amir, ana uhibbu riyadata jidda, mimi ninapenda sports, napenda sports, napenda michezo. Ana uhibbu riyadha jidda, mimi napenda sports sana. Sports ime contain aina nyingi. Tuko na kuratul qadam, tuna kuratul yadawi au kuratul yad, tuko na kuratu salla, tuko na kuratu asalla, tuko na asibaha, tuko na aljari, Tuko na michezo nyingi ambazo zinahusiana na riadha. Wa fi waqti faraghi umarisu riyadata mithla, na katika ule muda ambao ninakuwa niko free, ninakuwa niko huru, umarisu ariyadha, mimi huwa nafanya michezo mingi sana. Mithlu, mfano asibaha, nafanya michezo ya kuogelea, waljari, na michezo ya kukimbia, wa kurati salla, na mpira wa kikapu, mpira wa kikapu ambayo inaitwa basketball, ambayo inafahamika kama basketball. Wa anta madha tafal, na wewe Hatim madha tafal. Hadha hiwarun baina Hatim wa Amir. Fa idha kana sual min Amir fayakunu aljawab min Hatim. Fasala Amir Hatiman, Amir akamuuliza Hatim, wa anta madha tafal, na wewe unafanya nini? Hatim akajibu, wa ana umarisu riyadata qalila, mimi napenda pia sport, napenda michezo, lakini ninaweza kiasi kidogo. Walakin li hiwayatun ukhra, lakini mimi pia niko na hobbies nyingine, niko na michezo nyingine ambazo niko nazo. Fa ana uhibbu rasma, mimi ninapenda kuchora. Fa ana uhibbu rasma, mimi napenda kuchora. Amir akasema jamilun jidda, jamilun jidda, ni vizuri sana. Na hii jidda ni mafuul mutlaq ambayo imekuja kwa ajili ya taukid, yani takdiri yake hadha jamilun. Hii jamil ambayo mnaiona hapa ni khabar ya mubtada mahdhuf, khabarun limubtada mahdhuf, taqdiruhu hadha jamilun jidda. Au unaweza ukasema ni naatu ya ismun ambayo ni mahdhuf, ambayo takdiri yake ni amalun jamilun jidda. Na hapo inakulazimu ukikadiria ya kwamba jamilun ni naat ya khabar, inamaanisha kuna vitu viwili vinakuwa vimetolewa, tunakuwa tumeondoa mubtada na pia tunakuwa tumeondoa khabar. Fayakunu taqdir hadha amalun jamilun jidda au huwa amalun jamilun jidda. Walmaktub indana fi kitabina jamilun jidda, ni vizuri sana. Vizuri vipi? Kuandika, kuchora. Kwa hiyo unasema arrasmu jamilun jidda, alamalu jamilun jidda, au amalun jamilun jidda, takdiri yake huwa amalun jamilun jidda, huwa amalun jamilun jidda. Uridu an ara rusumatik, uridu an ara rusumatik, nataka kuona michoro yako. Uridu an ara rusumatik, nataka kuona michoro yako. Na rusum au rusumat hii inakuwa na maana zifuatazo. Sisi huwa tunajifunza kwamba hii inaitwa ni jamu ya rusum, na kumbuka kwamba hii rusum inawezekana ikawa ni jamu ya rasmi. Kwa tuko na rasmi na tuko na rusum, kisha tuko na rusumat, na hiyo rusumat inaitwa ni jamu aljumua, bimaana kuna michoro nyingi tofauti, ashkal mukhtalifa, anwa mukhtalifa, kuko na picha tofauti za michoro. Hatim akamwambia naam, tafadhal, ndiyo, njoo ukaangalie. Amir akamwambia rai' rai', bimaana amalun rai', rasmun rai', rasmuka mumtaz, michoro yako ni mizuri. Akhi yuhibbu rasma aidan, ndugu yangu yuhibbu rasma aidan, anapenda kuchora pia, walakin ala zujaj, lakini yeye anapenda kuchora katika kioo. Yuhibbu rasma ala zujaj, anapenda kuchora katika kioo. Hatim lirasmi maharatun kathira, faminhu ala alwaraq wa minhu ala alkhashab wa minhu ala alzujaj wa minhu ala alhajar. Lirasmi maharatun kathira, uchoraji uko na fani tofauti. Kuna watu wako na fani tofauti za uchoraji. Kuna mtu ni mzuri Ni mahiri, ni expert, Ni expert wa kuchora ala alwaraqi, katika karatasi. Wa minhu ala alkhashabi, na kuna mwingine ambaye ni mzuri wa kuchora katika mbao, wazujaji, na katika kioo, walhajari, na katika mawe. Kuna mtu ambaye ni mzuri wa kuchora katika mawe. Amir, sahih, maneno yako ni sahih. Ukhti tuhibbu tabkha jidda, dada yangu anapenda kupika sana. Tatbakhu akalatin min kulli albilad, tatbakhu akalatin min kulli albilad, anapika vyakula vya kila mji, anapika vyakula vya kila miji au vya kila nchi. Wa hiya mahiratun jidda, na yeye ni mahiri sana, ni mzuri katika fani hiyo. Fi tabkhi at-ta'am al-arabi wal-hindi, katika mapishi ya vyakula vya Kiarabu na vyakula vya Kihindi. Hatim, ukhti tuhibbu al-khiyata. Hatim anamjibu Amir kuhusu dada yake, anamwambia ukhti tuhibbu al-khiyata, dada yangu anapenda kazi ya ushonaji. Ukhti tuhibbu al-khiyata, dada yangu anapenda ushonaji. Wataqdi kulla awqati faraghiha fi taallumiha watadribi alaiha, na dada yangu anamaliza muda wake wote wa mapumziko au muda ambao anakuwa yuko free, fi taallumiha, katika kujifunza, watadribi, na mazoezi, alaiha, katika kazi hiyo. Amir, alkhiyatatu hiwayatun mufidatun, ushonaji, kazi ya ushonaji ni kipaji au ni hobi au ni starehe ambayo ni mufida jidda, ambayo ina faida kubwa. Sasa baada ya hapa tunaenda katika makta nyingine. Hatim anauliza, limadha yudayi'u nnasu alwaqta, limadha yudayi'u nnasu alwaqta, kwa nini watu wanapoteza muda wao? Limadha yudayi'u nnas alwaqta, kwa nini watu wanapoteza wakati wao? Amir, lianna kathira min annasi la yudrikuna ahamiyata alwaqt, kwa sababu wengi katika watu hawatambui umuhimu wa wakati. Warubama laysa ladayhim ahdafun yuriduna tahqiqaha, na huenda wakawa hawana malengo ambayo wanahitaji kuyatimiza. Wala shaka ya kwamba mtu akiwa hana malengo katika maisha, muda wa kuchezea anapata mwingi, lakini kumbuka huo muda ambao anauchezea, huo muda pia baadaye utakuja kumgeuka, akiuhitajia hataupata. Saatun madat min waqtik, lisali moja ambalo limepita, min waqtik, au daqiqa, au dakika moja, fa innaha lan tauda, hiyo dakika haitarudi tena katika maisha yako. Hatim, wa ahamu shay'in fi hayati al-insan huwa tahqiq al-hadaf wa tahdid al-hadaf. Ahamu shay'in fi hayati al-insan, jambo la muhimu sana fi hayati al-insan, katika maisha ya mwanadamu, huwa tahdidu al-hadaf, ni kuweka malengo. Amir, bitakid, kweli kwa hakika, falinsanu yaishu kay yuhaqiqa ahdafan wadaaha linafsihi, mwanadamu anaishi ili aweze kutimiza malengo ambayo ameiwekea nafsi yake. Hatim, ma hadafuka fil hayat, wewe malengo yako katika maisha ni yapi? Malengo yako katika maisha ni yapi? Amir akasema, binisbat liamali, kwa upande wa kazi yangu, kwa upande wa kazi yangu, binisbati liamali, kwa upande wa kazi yangu, uridu an akuna sabahan mashhura, sabahan mashhura, mimi nataka niwe muogeleaji ambaye ni maarufu dunia mzima na mashhura, famous. Nataka niwe ni muogeleaji ambaye ni maarufu dunia mzima. Wa qaidan li majmu'atin min al-ghattasina, na mimi niwe ni kiongozi wa kundi ambalo ni divers, kundi la watu ambao ni waogeleaji ambao wanazama chini ya maji. Hiyo ndio maana qaidan li majmu'atin min al-ghattasina, mimi niwe ni kiongozi Wa kundi ambalo linaweza kuogelea katika maji na kuzama. Wa anta ma hadafuka fil hayat, naye akamuuliza wa anta ma hadafuka fil hayat, na wewe malengo yako katika maisha ni yapi? Wa anta ma hadafuka fil hayat. Akasema Hatim, uridu an akuna rassaman wa indi ma'radun kabirun a'ridu fihi lawhati wa yatihi az-zuwaru min kulli makan. Mimi nataka niwe ni mchoraji ambaye ni mkubwa sana duniani, wa indi ma'rad, na niwe niko na display au workshop, ofisi workshop, niwe na sehemu ambayo ni display, sehemu ambako ninaweka michoro yangu, na nikishaweka michoro hiyo watu wanakuja na wanaiangalia, watu wanakuja na wanaangalia michoro hiyo. Wa a'ridu fihi lawhati, na ninaweza ku expose, naweza ku display, naweza kuonyesha fihi, katika hiyo workshop yangu, lawhati, picha zangu ambazo nimechora. Wayatihi zuwaru min kulli makanin, na niwe ninapokea wageni, watu ambao wametembea, watu ambao ni watalii, watu ambao wamekuja kuangalia picha hizo au kununua. Amir, alaina an najtahida hatta nuhaqiqa ahdafana, ni vizuri sana tujitahidi. Alaina an najtahida, ni vizuri tuweze kujitahidi, hatta nuhaqiqa ahdafana, mpaka tuweze kutimiliza malengo yetu. Hatim, hayya nabda nashatana. Hayya maana tuanze, amka, changamka, tuanze kazi zetu. Wa ana saadkhulu ghurfata rasmi, mimi nitaingia katika chumba cha kuchora, nitaingia katika chumba cha uchoraji. Wa ana saadkhulu fi ghurfati rasmi, mimi nitaingia katika chumba cha uchoraji. Amir, wa ana saadhhabu ila fariqi kurati salla linabda almubarat, na mimi nitaenda katika timu ya mpira wa kikapu linabda almubarat, ili tuanze mashindano, ili tuanze mchezo. Hatim, atamanna laka alfawza ma'a salama, atamanna laka alfawza ma'a salama, na kutakia ufanikiwe katika hilo, ma'a salama, na uwe na amani. Na pia Amir akasema shukran laka ma'a salama, shukran laka ma'a salama. Hatim sasa akamweleza katika upande ambao ni rasmi pia kama Hatim jamil. Hii makta ilikuwa imebaki kando. Jamil an nastakhdima waqt alfaraghi fi ashyaa mufida. Jamilun an nastakhdima waqt alfaraghi fi ashyaa mufida, ni vizuri tutumie muda wetu wa free, muda wetu ambao uko huru, muda wetu ambao uko na nafasi, fi ashyaa mufida, katika vitu vyenye faida. Mpenzi mwanafunzi, katika ile neno ambayo tumesoma sasa hivi, jamilun an nastakhdima waqt alfaraghi fi ashyaa mufida, ile neno ashyaa nataka uliwekee mstari, ashyaa uwekee mstari, baadaye utaweza kuwa na swali au utahitaji kujua huo mstari unahusu nini. Amir bitakid, arrasmu wariyadatu watabkhu kulluha ashyau mufidatun jidda. Arrasmu uchoraji, wariyadatu na michezo, sports, watabkh na kupika, kulluha haya yote ashya mufidatun jidda, ni mambo ambayo yako na faida. Hatim, baadhi nnas yaqduna kulla awqati alfaraghi fi an-nawm, watu wengi wanamaliza muda wao katika mchezo. Amir, an-nawmu mufidun lakin idha qadayna kulla awqatina fi an-nawm fahadha amrun sayyi'un jidda, faljismu yahtaju ila 6 sa'atin taqriban liraha wa aktharu min dhalika yadhurru aljisma wala yanfa'uhu. Tayib, baada hadha almaqta, baada ya hii maqta ambayo ni hiwar, kunafuata taaraf ala alkalimati au tabirat aljadida, na pia kuna tadribat alfahm walistiab. Hizi mwanafunzi atazijibu yeye mwenyewe. Wayutabi, na atafuatilia alkalimatu au tabir walmaana waljumla, neno matumizi yake na katika sentensi.
Neno maana yake na matumizi katika sentensi. Wa utika mithalan basitan dhakarahu sahibu alkitab, na kupa mfano mmoja tu sahibu alkitab ameutaja. Ametaja ya kwamba ma'rid nini ambayo tumekuambia ni display. Akasema huwa makanun amun, ni sehemu ambayo ni ya public, sehemu ambayo ni pana. Tu'radu fihi namadhijun min almuntajati alilmiya au alfanniya alsinaiya ila akhirih. Ni sehemu pana ambayo watu huwa wanaenda kudisplay almuntajati, mapato yao, kazi zao za kielimu, mfano vitabu, maaradu suq alkutub mathalan, maarad suq alkutub ambayo inapatikana katika miji, iko mmoja iko Misri, nyingine ziko katika miji ambayo ni Algeria, na pia nyingine ziko katika Almamlaka Alarabia Saudia. Utaona kuna siku maalum, ima ni wiki, watu wanaenda kwa wanaenda kudisplay vitabu, unachagua kitabu unachotaka. Pia vingine inakuwa ni fania, vifaa ambavyo ni vya fania ambavyo wanaviweka hapo, wewe unaenda kuchagua kile ambacho unapenda, au sinaia, au vifaa vya kutengeneza, vifaa ambavyo ni vya viwanda ila akhirihi. Kwa hiyo takisa ala dhalika min neno au min kalima ma'rad, thumma nati ila makan wa ma'nah, thumma nati ila aljumla fataqulu sa'adhhabu ghadan ila ma'radi alkutubi liashtariya riwayatan jadida, nitaenda kesho katika soko la vitabu. Ma'rad alkutub, soko la vitabu. Lakini intabi kwamba alfarq baina almarad was-suq, ma'rad inakuwa ina siku maalum, inawezekana ikawa inachukua wiki moja, inawezekana ikawa inachukua mwezi mmoja. Baada ya hapo hiyo ma'rad inafungwa. Ikishafungwa tunangoja mpaka labda baada ya 6 ashhur au baada sana. Sasa kisa ala dhalika kalima lawha wa kalima ghattas wa kalima yumaris wa kalima raa wa kalima ya'ridu wa kalima au jumla laysa ladayhim ahdafun wa ibara at-ta'am al-arabi alaina an wa awqat al-faragh. Haya ni maneno ambayo utakuja kuyasoma maana yake, kisha uone yanatumika vipi katika sentence. Min huna mubasharatan ma hadhihi tamarin al-baqi akhudhuk ila al-unwan au al-faqra athaniya, katika fakra pili ambayo ni al-istimaa. Istimaa ambayo ni kusikiliza. Kusikiliza unakuja katika ibara ikhtar al-ijabata as-sahihata mimma baina al-qausain, chagua majibu sahihi mimma baina al-qausain, katika maneno ambayo yako kwenye mabano, katika maneno ambayo yako katika mabano. Tuko na neno kalimatu kanzun waradat fil ibarati isman, neno kanz limekuja katika sentensi likiwa ni isman. Kanzun limekuja likiwa je, marfu'an, limekuja likiwa mansuban, au limekuja likiwa ni majruran. Takhtar min hadhihi alajwiba althalatha ma huwa sahih, ma huwa sahih. عندنا مرفوعا كلمة كنز، هل هذه الكلمة جاءت مرفوعا منصوبا أو جاءت مجرورة؟ ثم قال الطقوس الدينية، الطقوس الدينية تعني المحرمات أو الأشغال أو العبادات حسب ما سمعت، kulingana na wewe ulivyosikiliza. Je, hilo neno limekuja kwa maana ipi? Limekuja kwa maana ya kwamba atuqusu diniya ni almuharramat, ni mambo yaliyoharamishwa, alashghal ni kazi za kidini, au ni alibadat ni ibada. Thumma lan tarjia mujaddadan, lan katika hiyo sentensi amesema lan tansibu au tarfa'u au tajzimu alfi'l almudari. Kwa fatakhtar baina hadhihi alaf'al althalatha, tansib, tarfa wa tajzim, fataktub fi almakan alkhali au fi alfaragh. Lan tarji'a mujaddada, lan هل هو تنصب الفعل المضارع أم ترفع الفعل المضارع أو تجزم الفعل المضارع؟ اختر ما هو صحيح. مصدر طور، هل مصدر طور ni تطور، ni تطوير أو يطور؟
مصدر طور ni fi'l madhi. نتفق أولا بأن طور ni fi'l madhi. هل هذا الفعل مصدره تطور، تطوير أو يطور؟ طيب، هذا هو الاستعمال المطلوب لهذه الكلمات. ثم عندنا كم ساعة تقرأ في اليوم تقريبا؟ كم ساعة تقرأ في اليوم تقريبا؟ فتجيب خلال هذه الكلمات: لا أقرأ أو أكثر من ساعة أو أقل من ساعة. لا أقرأ أو أقرأ أكثر من ساعة أو أقل من ساعة. Hiyo ni tadribu ya kwanza. ثم عندنا التدريب الثاني. التدريب الثاني ni علامة صح أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارة الخطأ. Mbele ya ibara ambayo iko na makosa. وقت الفراغ هو الوقت الذي نعمل فيه. هل هو صح أم خطأ؟ يجب على الإنسان أن يستفيد من وقت الفراغ. هو صح أم خطأ؟ يجب أن ننام في كل أوقات الفراغ. أم صح أم خطأ؟ الأعمال اليدوية تجعل الإنسان أكثر نشاطا. هذا صح أم خطأ؟ وخامسا هو الأخير، وقت الفراغ هو الوقت الذي لا ينشغل فيه الإنسان. هل هذا صح أم خطأ؟ وقت الفراغ هو الوقت الذي لا ينشغل فيه الإنسان. الآن انتهينا مع الفقرة الثانية. الآن نأتي إلى الفقرة الثالثة. أما قبل أن ندخل في الفقرة الثالثة أريد أن أشيركم إلى شيء. Kuna kitu nataka niwaelekeze tuweze kukiona pamoja hapa. Cha kwanza, أريد من طالب الذي يركز على ما درسنا في الحوار. Wakati tunasoma hiwar, kwanza tulisoma majina mawili ya watu ambao wanafahamiana hiwar. Asma almutahawirain, asma almutahawirain, majina ya watu ambao wanafahamiana hiwar. Kwa nini muhimu nurakiza ala majina yao? Rakiza ala majina yao kwa sababu indama tatadhakkar man yuhawir, indama tatadhakkar man yuhawir, ukikumbuka mtu ambaye yuhawir, yashal lak, ni vyepesi kwako an tatadhakkara man tuhawiruhu, ukumbuke ni nani ambaye na wewe pia unamfanyia hiwar. Wa'lam, na utambue ya kwamba indama tuhawiru linsan, wakati unamfanyia hiwari mtu, mwanzo mathalan jina lake anaitwa Hamid, na wewe labda unaitwa Shakir, ismuka Shakir wasmuhu Hamid, fada'auta bismihi, ukamuita kwa jina lake ya Hamid, fa yastaqbil wa yujib, fatabdaani alhiwar. Wakati mnafanya hiwar ukasahau jina lake ambalo umemuita ya Hamid, ukamuita ya Mahmud. Hadha amrun yuathir, amrun yuathir, ni jambo ambalo linaathiri katika nafsi yake. Au fasamaita bima la yuhibbu aslan, ukamuita jina ambalo min aswai lasmai inda, ni katika majina ambayo hayapendi kabisa. Unamuathir, na ukimuathir salbi kwa njia ambayo ni salbi, inakuwa ni sababu ya hiwar kutovutika, inakuwa ni sababu ya kutopenda yale mazungumzo na yazungumza. Thaniyan, katika sehemu ya hiwar pia tulikuwa na nukta ambayo ifuatayo. Katika nukta ambayo tulikuwa nayo, tumetaja mambo ambayo watu wanayapenda awqat alfaragh. Tumetaja arriadha, tumetaja arrasmi, tumetaja kurata asalla, kama ambavyo tumetaja alkhiyata, tukataja atabkh, Katika haya mambo ambayo yametajwa, rakiz mai ayuha talib, ya kwamba qusimat hadhihi alhiwayat, hizi hiwayat zimegawanywa nadharan ila jins, kulingana na jins. Utaona kumetaja alkhiyata wa tabkh, na zimeelekezwa kwa wasichana, Huyu akataja Amir, akamtaja kwamba dada yangu anapenda atabkh, huyu akamtaja kwamba dada yangu anapenda alkhiyata. Na alipotaja kurat salla akataja masala arrasmi, yakawa ni yao, yakawa ni yao. Wa pia mimma dhakarna as-sibaha, Dhakarna asibaha. Asibaha hii inafahamika kama sports, hii arasmi inaitwa drawing, hii inaitwa kuratu asalla ambayo ni mpira wa kikapu, basketball. Afu tuko na khiyata ambayo ni tailoring, tuko na atabkhi ambayo ni cooking, tuko na asibaha ambayo ni swimming, tuko na sibaha ambayo ni swimming. Kwa hiyo ni ishara kwa haya mambo kwamba kila mwanafunzi asije akayasahau. Baada ya hapa pia tufanyie ishara katika upande ambao ni wa alistimaa. Katika upande wa alistimaa tukakuta kuna kazi ambazo unahitaji wewe mwenyewe urakiz katika imla alfaragh, katika kujaza nafasi ambazo zimeachwa wazi. Alana ahmilukum mai, taka twende pamoja katika alqawaid an-nahwiyya, katika alqawaid an-nahwiyya. Katika alqawaid an-nahwiyya tuko na bina fi'l al-amri wa isnaduhu, bina fi'l al-amr wa isnaduhu. فعندما نقول بناء فعل الأمر وإسناده فنعني بأن فعل الأمر مبني، فعل الأمر مبني، وهذا باتفاق النحاة. Hii ni kitu ambacho ni muttafaq kwa watu wote ambao wasomi wa nahwu wanakubaliana kwamba fi'l amri ni mabni, fi'l amri ni mabni, na binaa fi'l amri inahusiana na thalath halat. Fi'l amri ni mabni kwa hali tatu. Hali ya kwanza ni ayubna ala sukun, ayubna ala sukun, na hali ya pili ni ayubna ala hadfi nuni, ayubna ala hadfi nuni, na hali ya tatu ni ayubna ala hadfi harfi al-illa. Kwa hiyo kwa sura kama hii, kwa haraka mwanafunzi anafaa arakiz kwa mambo yafuatayo. Ya kwanza, bianna fi'l amr yubna ala sukun, thaniyan yubna ala hadfi nun, thalithan yubna ala hadfi harfi al-illa. Hizo ni picha. Thumma tukitoka katika binai ala sukun, tambua kwamba albina ala sukun iko na hali mbili, albinai ala hadfi nun iko na hali tatu, alafu albinai ala hadfi harfi al-illa iko na hali moja, iko na hali moja. فذكر صاحب الكتاب أمثلة فقال بناء فعل الأمر على السكون يبنى على السكون إذا اتصلت به نون النسوة، إذا اتصلت به نون النسوة. فعل أمر inakuwa مبني على السكون إذا اتصلت به نون النسوة، وكذلك إذا كان صحيح الآخر، إذا كان صحيح الآخر. Sasa kwa mwanafunzi kama unataka kufahamu vizuri, usianze na bina fi'l amri ala sukun litisali bi nuni niswa, kwa sababu ni daraja ya juu. Nahnu la naish ma istimali nuni niswa, nahnu nastamil wa naish ma al-af'al al-mujarrada qabla an nusilaha au najma'aha ma'a ad-damair. Kwanza tunaishi na vitendo ambavyo mujarrada, kitendo
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.